Pole kwa kupoteza mchezo leo dhidi ya Young Africans. Tuambie mipango yako imefeli wapi, lakini pia ilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Wakati unacheza na timu kubwa, kwanza usijifanye wewe ndio bingwa, na lazima uanze kwanza kukaba, unacheza counter. Kipindi cha kwanza tumeruhusu goli, tukaenda kipindi cha pili tukaingiza, tukafunguka, tukaadhibiwa, lakini tumepata nafasi na sisi za kufunga, lakini tulikuwa na wasiwasi mbele ya goli. Lakini hiyo imekwisha. Wakati unacheza na timu kama vile hii, useme tunaenda kutafuta kitu kikubwa sana. Unapunguza kwanza magoli, alafu unatizama na mpinzani wako mwenye unakuwa unapigana naye na kwaje. Wengine hawakushinda, sisi tunaangalia tu game ya kufuata tu tuone kama tutaokoa timu.
Nini hasa ulizungumza na nyota wako mara baada ya kipindi cha kwanza kumalizika ukiwa umeruhusu goli moja?
Kwanza tunakwamba hauwezi kusema tunaweza kufunga unakupiga goli 5. Wengi walipigwa 5 hapa. Unajua nisikie. Concentration ikipotea kama unasema cheza na timu hii kama vile hii ina uwezo wa kila kitu. Kila kitu. Sisi tukapita pembeni tusiwe na ina uwezo wa kila kitu. Kwa kila kitu wanatushinda. Lakini sasa unakuja kucheza juu kwanza, maintain ile fasi yenye uko kwenye timu. Usishuki, usije ukapigwa goli 10, 7, si ngapi, inakuwa sio vizuri. Alafu tuna game ya kufuata. Tuna game ya kufuata, hiyo ndio tunaangalia sana kabisa hiyo. Kuzidi hiyo tunamaliza kucheza.
Mipango sasa kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata kwa mwisho.
Mipango tunaenda kushinda. Tunalazimika kushinda. Tunalazimika kushinda juu hautategemea timu wenzako amefungwa, sio tunalazimika kuona kule kucheza hata kama ni ugenini, tupambane mwanzo mwisho mpaka tuone kama waenda tunaenda playoff. Hiyo.
Ligi ni ngumu kwa namna gani? Mchezo wa mwisho huo kocha.
Unasema?
Ligi ni ngumu kwa namna gani?
Kwanza ligi imegawanyika kama sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza bosi ameshakuwa juu. Sehemu ya pili watu wawili wanagombania nafasi moja. Alafu nafasi nyingine kuna watu wameshakaa vile wameshaokoka. Alafu na watu wenye hawajaokoka na watu wenye wanacheza playoff. Maana ni kama ligi imegawanyika kama nani nne kama tano. Ndio ugumu wake fasi huko.
Ulizungumza na nyota wako kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba kumshamba sana asifunge goli nyingi leo hii.
Hapana, ule ni mchezaji mkubwa. Mchezaji wangu amecheza vizuri, amepambana. Mimi na wapa kwanza hongera sana, juu amepambana. Ule kama bahati yake imefika ni mwaka wake, kama ni mwaka wake sioni kwa nini akifunga, sioni kama ni issue sana. Unasikia? Kama mtu ni mwaka wake kila kitu anafuata kidogo kinakuwa kikubwa. Hata tukubali hicho.
Sawa sawa, kocha, msimu huu ni kweli mmekutana na Young Africans iliyokuwa bora zaidi au ni makosa ya kimbinu?
Yanga Afrika niko bora zaidi, sio kwa sisi tu. Kwa timu zote.